Kwa hivyo wacha tu kwanza tusome maandiko in the book of First Samuel chapter number 30 from verse 1. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Zikilagi, na makĩhũra Zikilagi makĩrĩcina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩmagwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao-rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa maarĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireeli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli, maarĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩgũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩmaciirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩ eyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri-Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, "Ta ndehere ebodi haha." Nake Abiatharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, "Ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩra?" Agĩgĩcokia atĩrĩ, "Mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe." Bwana asifiwe sana. Ili wakaweza kurudi huko Ziklag, ni kutoka walikuwa wanatoka vita. Ikawaje wakati huo hakuwa amemconsult Mungu. Amen. Na kwa hivyo ilibidi arudi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati alipokuwa anarudi, kumbe huko Ziklag kulipata madhara. Mwathani arogocwo. Wakati walipofika huko wakakuta ya kwamba Ziklag kumechomwa, yani kumeteketezwa, na bibi zao, watoto wao na kila kitu kimeenda, yani wakatekwa nyara, vitu vyao vikatekwa nyara. Wale Waamaleki wakakuja wakaingia wakaharibu, na tena wakateka nyara wake zao, watoto wao na vitu vingine vyao vyote, na wakaenda na wao. Sasa hao ni Waamaleki. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa watizame huyu Daudi pamoja na kundi lake hapa, wamefika na ile jambo ambalo limewakumba, jambo ambalo ni la kuhuzunisha. Amen. Wakakuta kuna uhalifu, jambo ambalo liliwavunja mioyo yao. Mwathani arogocwo. Jambo ambalo waliumia roho zao kulingana na kile ambacho walienda wakakuta. Haleluya. Yaani roho zao zikainama. Bwana apewe sifa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wale watu walikuwa upande wa Daudi ama wale walikuwa na Daudi walilia pamoja na Daudi mwenyewe, wakalia wakalia kilio ambacho hakileti suluhisho. Amen. Unajua wakati wanalia hawaangalii wakaona mmoja angalau aone nyota yake ndiye yule at least anakuja kwa sababu ya ile kilio ambayo tumeifanya. Mwathani arogocwo. Wakalia mpaka wakaishiwa na nguvu. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hawa watu wakaona hiyo bado hata haitasaidia, wakafikiria kuinua mawe ili wakaweze kumpiga Daudi. Haleluya, ambayo bado haingewasaidia. Kama wangempiga Daudi bado haingewasaidia. Mwathani arogocwo. Nilikuwa nikiambia Mungu akaweze kutusaidia mahali ambapo hatuwezi kupata suluhisho, tusiende hapo. Mwathani arogocwo. Amen. Suluhisho haikupatikana katika ile kilio ambayo wanalia, lakini sio.
Haleluya. Walikuwa wanataka kumpiga Daudi kwa mawe. Mwathani arogocwo. Hapa ile uchungu imewakuta ni kubwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Daudi alipoona wenye walikuwa na wao wanataka kumpiga mawe, naona hapa tu Mungu alimsaidia. Akajua ya kwamba badala nipigane na hawa, hawa sio shida, ingawaje wanataka kumpiga, lakini shida ni maadui wa Mungu, na adui wa Mungu ndio adui wetu. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo akajua ya kwamba sitabishana na hawa watu. Amen. Sijui kama kuna wakati wewe wale watu ambao tunaenda tu safari moja. Haleluya. Sijui kama inafika wakati unasikia kwamba mtu alinena, aliongea na mnaanza kupigana na wao. Badala ya kupigana, jua ya kwamba yeye sio shida, shida ni adui. Amen. Lakini sisi juu ni wale wale tu walikuwa katika safari moja, ndio hawa wanakuja tu wanatembea tu vizuri. Amen. Alafu tena wanamgeuka Daudi. Daudi baada ya kupigana na hawa alijua kwamba shida sio hawa, lakini shida ni adui wa Yehova. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo yeye akaenda kutafuta uso wake Bwana. Mwathani Ngai arogocwo. Na wakati alipoenda akapiga magoti na akautafuta uso wake Bwana, akauliza Mungu, je, nikiwafuata hawa watu ninaweza kuwafuata hawa watu? Mungu akamwambia ndio, unaweza kuwafuata. Kiu Daudi akinyita akiigira, akajua kwamba Mungu amenena ndio. Haleluya. Hiyo akaiweka katika roho yake. Mungu amesema ya kwamba ninaweza kuwafuata. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akaanza safari. Amen. Lakini kabla hajaanza, hapa kuna kitu ninataka tukaweza kukielewa vizuri sana. Wakati Daudi alipoenda kutafuta uso wa Bwana, kuna ile hali ambayo ni ya kutafuta uso wa Mungu, sio kufanya mambo ovyo ovyo. Mwathani arogocwo. Katika nchi yetu kuna ile hali ambayo ni ya kutafuta uso wa Bwana ili tukaweze kupata suluhisho katika nchi, katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Amen. Tunapoendelea na kusanitize, tunapoendelea na kuvaa hizi, na by the way tuendelee na kuvaa. Bwana asifiwe sana. Na tuendelee ku keep distance. Mwathani arogocwo. Na zaidi wacha tukaweze kutafuta uso wa Bwana, ni kwa maana suluhisho itatoka kwake Mungu katika jina la Yesu. Neno linasema vizuri ya kwamba Daudi akamuuliza Mungu, je, ninaweza kuwafuata? Mungu akamwambia ndio, utawafuata na utarecover kila kitu. Daudi akinyita ciugo icio cia Jehova. Naye Wahebrania 3 mshororo wa 7 inasema hivi, unaposikia neno la Bwana ama ukisikia sauti yake, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Usifikirie tu ni evangelism tu, watu wakienda huko wanaambia watu, wewe kama haujaokoka ukisikia sauti Mwathani arogocwo, usifanye moyo wako mgumu. Hata sisi watu wa Bwana tunaambiwa ya kwamba unapoisikia sauti yake Bwana, haleluya, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Arogocwo Mwathani. Kwa hivyo Daudi hakufanya moyo wake mgumu, alisikia sauti ya Bwana, ninaweza wafuata na nitawafikia na nitarecover kila kitu. Yesu arogocwo. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daudi sasa akachukua safari na wakaanza kutembea na watu 600. Mwathani arogocwo. Sasa wakiwafuata. Kwa hivyo wakaenda safari, ndio hao wanaenda safari. Watu 200 wakachoka na wakabaki pale Bosana. Verse 1. Mwathani arogocwo. Wakabaki hapo. Amen. Unajua kama Daudi akiangalia nyuma, angalia ile umati ilikuwa inamfuata. Watu 200 wamechoka, wameketi chini. Hiyo kitu ingemdiscourage. Lakini Daudi hakuwa anaangalia wanaofuata, yeye anamfuata Mungu. Mwathani arogocwo katika jina la Yesu Kristo, katika kwa niaba ya jamii zetu, kwa niaba ya nchi yetu, kwa niaba ya kanisa. Mwathani arogocwo. Sio mipango yetu na fikira tu, lakini wacha tukaweze kumfuata Bwana katika jina la Yesu Kristo, na tukaweze kufuata mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Usife moyo ati kwa sababu hauko na umati wa watu. Haleluya! Mfuate Jehova, muite Bwana na umuombe Bwana katika jina la Yesu. Mungu haendagi na majority. Ureciria tukimaka kana mundu ungi akimaka, Ngai nĩ arainaina ati akageria gũcaria majority ati ũrĩa makoragwo nĩgetha ahotane. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba we are more than conquerors. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo usifikirie ati tumewezwa. Unajua sasa akina Daudi walikuwa wameona hapa tumewezwa. Mwathani arogocwo. Watu 200 wakabaki. Daudi akajua, hey, lakini si alinena, mimi namfuata Mungu.
Katika jina la Yesu, Mungu aendelee na kutusaidia kumfuata yeye na kufuata neno linasema namna gani, sio yale mambo ambayo tunayaona. Sikatai mambo inaonekana. David waliona Ziklag ndio imechomwa, hatukatai. Amen. Alafu anaangalia anaona ndio kundi la watu 200 wamebaki. Hata sisi tunaona corona na tunasikia venye tunasikia. Mwathani arogocwo, lakini tuwache hayo, wacha tumfuate Bwana na tukaweze kumwamini Mungu na tumtumainie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kakakutwa kakiwa na njaa. Mwathani arogocwo. Wakati alipokutwa kakiwa na njaa, Daudi akakauliza, sasa wewe unaitwa nani? Unatoka wapi? Na wewe ni wa wapi? Uangalie Daudi mwenye alikuwa apigwe mawe. Sasa ndiye huyo sasa anasimama hapa hivi kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mbele zao. Sasa wewe ni nani? Amen. Na venye walikuwa wamelia, Mungu anabadilisha mambo. Mwathani arogocwo. Kalikuwa na njaa. Neno linasema wakakapatia chakula, kakakula na kakakunywa, kakapata nguvu. Ati karagia. Mwathani arogocwo. Kaheanire ũhoro. Amen. Na kameme. Bwana asifiwe sana. Kwanza hata kakasema mimi nilikuwa mmoja wa hao Waamaleki na tulikuwa pamoja wakati tulikuwa tunachoma huko Ziklag, na hata wakati tulikuwa tunateka nyara vitu vyenu na watoto wenu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa hapo, tulikuwa pamoja. Kwa hivyo Daudi akajua sasa huyu ndiye atatupeleka mpaka mahali wako. Mwathani arogocwo. Haleluya. Vile Daudi alivyofanya ni kutafuta uso wa Bwana, alafu tena akajua hapa itabidi na ni lazima nikaweze kuwa katikati ya mpango wa Mungu na nimfuate, na sitakufa moyo kwa sababu ya yale mambo ambayo ninayaona. Usikubali kukufa moyo kwa sababu ya yale mambo ambayo unayaona. Amen. Ukisikia kwa television wameongezeka wangapi wengine, usife moyo, mtazamie Jehova katika jina la Yesu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Unasikia curfew tena imeongezewa siku, roho yako isiiname. As long as umesikia sauti kutoka kwake Bwana, hayo mengine wachana nayo. Mwathani arogocwo. Wacha tu tumfuate Bwana bila kuangalia ni nini na happen katika jina la Yesu. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Na hapa ninataka tuelewane vizuri. Hatusemi ya kwamba tusifuate amri na ile amri ambayo imetolewa na government, maanake government ni recognized pia mbinguni. Mwathani arogocwo. Na unajua ni ile ile tu maandiko ambayo huwa inasema mũndũ kĩrimũ onaga ũgwati akaufuata na agakiangamia na anaangamia kwa sababu yake. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenye hekima akiona hatari anaiondokea na anaokolewa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ni neno tu la Mungu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Daudi akauliza huyu jamaa ama huyu mtu, na sasa utanipeleka mahali wako? Akamwambia, kula kiapo ya kwamba nitakapowaonyesha na uwape kwa jina la Mungu hautanipeana na hautasema ama hautalisema na usikipeane mikononi mwa wao. Mwathani arogocwo. Na akamwambia ni sawa. Na kwa hivyo wakaenda mpaka wakateremka mpaka huko. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wakati Daudi walipofika huko, ati walikuwa wanakula, wale Waamaleki walikuwa wanakula na walikuwa wanakunywa wakisherekea zile vitu zote ambazo waliteka nyara, maretia na indo cia andũ a Ngai,
Nĩguo.
indo ciene, na wanakula na wanakunywa wakiwa na watoto wa akina Daudi na watu wa akina Daudi.
Nĩguo. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama vile unaona hata saa hii ati corona imefanya watu wasiwe na gatherings, ati watu hawawezi kuwa na maombi, ati wanashikana mikono wanaita Mungu, yaani hiyo imechukuliwa. Mwathani arogocwo. Sasa hivyo ndivyo zilikuwa zimechukuliwa watoto na mali ya akina Daudi. Mwathani arogocwo. Ama saa hii unataka uniambie watu wanaweza enda pale washikane mikono hivi? Si unaona hata imesemekana watu wa keep social distance. Mwathani arogocwo. So kwa hivyo walikuwa wanajivinjari, wanafurahia. Daudi wakateremka wakawakuta mpaka huko. Kumbuka Mungu alikuwa amesema chochote ambacho kilitekwa nyara utachukua ama kitarudi. Everything you will recover all. Mwathani arogocwo. You will recover all. Kwa hivyo kuna wakati itakuja furaha yetu itarudi. Mwathani arogocwo. Haleluya.
Hata kufanya makurusedi zitarudi kwa sababu ya sifa na utukufu kwa jina la Bwana. Mwathani arogocwo. Amen. Na suluhisho inatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati walipoteremka huko, neno linasema ya kwamba Daudi wakawapiga wakawapiga, na wengine 400 hao wakatoroka. Mwathani arogocwo. Lakini Daudi waliweza kuchukua chochote ambacho kilikuwa kimetekwa nyara na wakarudi nazo. Yaani Mungu akawafanya kule mwanzo ilikuwa ni kilio na machozi, hasira na ghadhabu, kwa sababu hawa watu walikuwa wanataka kupiga mawe. Mwathani arogocwo. Jehova alibadilisha ile situation. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tukanaombi mbele zake Bwana. Tunataka kukaa katika mapenzi ya Bwana. Tunataka kutafuta uso wake Bwana no matter what. Mwathani arogocwo. Na tunataka kuwa katika mpango wa Bwana katika jina la Yesu. Ni tondu ũhotani no tũrĩwona. Ni kwa maana imeandikwa ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Mwathani arogocwo. Bora tu kuendelea kukaa katika mpango wa Mungu. Hivyo ndivyo tu Daudi alijua. Sasa hapa sio mambo mengi. Hapa wacha ni utafute uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha nikaweze kuisikia sauti yake Bwana inasema namna gani, nisifanye blunder. Nikae katika ile neno la Mungu venye limeniambia na linavyosema. Mwathani arogocwo. Na Mungu wetu atatusaidia. Amen. Kilio haikuwaletea suluhisho. Kutaka kuinua mawe wampige Daudi haingewaletea pia suluhisho, lakini kutafuta uso wake Bwana na kusikia sauti yake Jehova na kuifuata sauti yake Bwana na kutokufa moyo, Mwathani arogocwo, na kumwamini Jehova na kutafanya mioyo yao kuwa migumu. Bwana asifiwe sana. Ushindi uliweza kupatikana. Mwathani arogocwo. Jehova aliweza kuwasaidia. Mwathani arogocwo. Hii ni jambo ambalo lilionekana ama lilionekana likiwa gumu sana, na kwa kweli lilikuwa ni gumu. Mutiwe andũ maroririo nakũ hawaonekani. Bwana asifiwe sana. Haijulikani ile njia walipitishwa. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo ni gumu, lakini mbele zake Bwana yote yanawezekana.